Hakika leo tuko kwenye msiba mkubwa sana kwa kuondokewa na mmoja katika ndugu zetu, kiongozi wetu, mwanachuoni wetu, mshauri wetu, ambaye kwamba kila mmoja amjua ni nani. Leo kuondokewa na watu kama hawa ni alama ya kuwa ulimwengu waenda kumalizika. Inna Allaha la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi an-nas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan faaftau fadhallu wa adallu. Ulimwengu kumalizika si kusimama kiyama tu. Ulimwengu kumalizika ni kuwakosa watu ambao kwamba waweza kuihifadhi ulimwengu na mawimbi yaliyoko ndani ya ulimwengu. Na mmoja ambaye kwamba tulikuwa twamtarajia na twamtegemea kuuhifadhi ulimwengu na mawimbi yaliyoko ndani ya ulimwengu ni huyu bwana Al-Habib Sayyid Abdul Qadir bin Ahmad bin Al-Qutb Muhammad bin Adnan Al-Ahdal. Mwenyezi Mungu amrahamu, amuweke pema na wema. Sayyid Abdul Qadir kwanza ni mlango bora, mlango mwema. Ametoka kwenye nyumba ambayo kwamba imelea watu, imewainua watu, imewasomesha watu. Ikiwa watu wamenufaika na nyumba yao, je, walioko ndani ya nyumba ndio wenye kunufaika zaidi? Ametoka kwenye nyumba ya ilmu kwa pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Akalelewa na akaleleka Al-Habib Sayyid Abdul Qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa wajaha, uso, cheo, daraja ambayo kwamba ukimuona tu utajua huyu ni simba huyo. Ukimuona tu utajua ad-dinu min baiti hadha nalahu al-umamu. Ukimuona utajua sisi tuko na ngao ambayo kwamba twaitegemea. Al-Habib Sayyid Abdul Qadir alisoma kwa mashekhe zake na akasoma sehemu tofauti, lakini Mwenyezi Mungu akampa akili ambayo kwamba akili kama ile zingine kama tunavyosema si za kusoma, ni za mawahiba, ni za mtu kupewa. Tumemsikia Ustaz Said Ali Hassan hapa, mengine akiyazungumza, mengine akiyaandika, hutonena kama huyu ni mtu wa kutoka kwetu. Leo kama utapawa tu makala yake, shairi zake, maneno yake ya Kiarabu aloyaandika bila kuwekwa jina, utasema huyu sijui amesoma wapi au ni mtu wa kutoka pahali gani. Mwenyezi Mungu alimpa nuru ya ilmu katika moyo wake. Sayyid Abdul Qadir alikuwa ni ngao ya watu wengi. Leo yuwaondoka hapa, kuna watu walia kwa kuwa ngao yao imeondoka. Si mmoja, si wawili, ni alafu kwa maalfu. Yule Sayyidi Abdurrahim al-Bur'i alipomsifu babu yao mkubwa, alipomwandikia kasida yake ndefu na imeandikwa maziarani pale, idha tagha ad-dahru au nabat nawaibuhu falahdaliyuna hisnun aina ma kanu. Ulimwengu ukipita mpaka ukawa na dhulma au misiba yake ikawa ni mingi, endeni kwa ahdaliyuna, wao ni ngome. Hao maahdali ni ngome. Ushairi huu Ulotungiwa tangu babu yao mkubwa, yeye aliurithi, haikukatika. Ilikuwa ni ngome ya watu wengi, ni ngome ya mambo mingi, ni ngome ambayo kwamba akiingia pahali pale pahali patatengea tu. Amefanya mingi ya kutetea, amefanya mingi ya kujenga, amefanya mingi ya kusuluhisha, na alikuwa mkono wake katika mambo ya kheri na mambo ya kutetea alikuwa ni bastal kafi, mkono yuwatoa, hajali. Muhimu ajue hapa ninapofanya cheo changu, cheo cha wazee wangu, twarika za wazee wangu itasimama. Wallahi yuko tayari kufanya lolote na kutoa chochote, na hilo tumemshuhudia sisi. Tumemshuhudia mangapi kwa mangapi ameyasimamia ya kheri na kutoa mali yake na nafsi yake na wakati wake ili kheri kama ile isimame. Sayyid Abdul Qadir alifanya mambo mingi sana na pengine akafanya biashara nyingi sana. Kwa nini kufanya biashara nyingi? Na alikuwa ni mwanachuoni wa kupindukia. Alifanya kwa sababu ya kujifanyisha na kuwa na al-iktifau dhati, kujitosheleza. Mwanachuoni, lakini mwanachuoni ambayo kwamba yeye mwenyewe ametosheka, na si kutosheka tu, amewatosheleza na wengine. Leo wangapi walikuwa maskini sasa matajiri kwa ajili yake? Leo wangapi walikuwa wagonjwa sasa wamepata afya kwa msaada wake? Leo madarisi ngapi ambazo kwamba zilikuwa zimevundika sasa amezijenga? Leo ni madarisi ngapi alikuwa zimepokonywa zimekwenda katika njia nyingine, kwa baraka yake na mkono wake zikarudi. Hiyo yahitajia nini? Yahitajia pesa. Pesa lazima ufanye biashara, lazima ufanye kazi. Yuwafanya kazi lakini si kujitumia yeye. Afanya kazi iwe ni manufaa kwa umma. Sayyid Abdul Qadir alikuwa haswa katika nyanja za kiserikali hizi, alikuwa yuko haswa katika masala ya kisiasa, alikuwa yuko. Kwa nini yuko kote huku? Kwa ajili ya kuitetea dini na kuinusuru tariqa. Mimi siku moja ananiambia mwanzo mimi ustadhi Sayyid al-Walid alimuita akamwambia, Abdul Qadir, mbona uingia masala hayo ukai ukasomesha wewe, uingia masala? Akaambia ustadhi, ni hata nifanye haya utaona kisha natija yake na faida yake. Baada ya muda yeye Sayyid al-Walid akamuita baada kuwa yametokea matatizo sehemu tofauti, matatizo twayajua ni matatizo gani. Akasimama kwa wajaha wake alokuwa nayo, kwa uso wake alokuwa nayo, yakatatuka yote. Akanambia, kisha akaniita akanambia, kweli yale aliyokuwa ukiyafanya yalikuwa na maslahi, na maslahi tumeyaona. Lau kama hatukuwa na mtu kama wewe pahali kama pale, basi tungalikuwa tumekosa vitu vingi. Kwa pamoja na kuwa alikuwa akishirikiana na watu wote, lakini maslahi yarudi kwetu sisi umma. Waman lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum. Sayyid Abdul Qadir alikuwa ni da'iya ila Allah, mlingamanifu kwa Mwenyezi Mungu. Sayyid Abdul Qadir alikuwa ni alimu min ulamai umma, alikuwa ni mwanachuoni katika wanazuoni wa umma, alikuwa ni marja katika marji'i wa umma. Sayyid Abdul Qadir hakukaa kulalalala, bali fikra yake ilikuwa ikifanya kazi na ilmu yake akiitekeleza, na kwa ajili yake tumeyapata mingi ambayo kwamba pengine alikuwa tu yakose kwa ushirikiano na wa watu wengine. Leo kumkosa mtu kama huyo katika mujtamai wetu, twasema ni kama alivyosema Mtume kumwambia mmoja katika mabanati zake alipomtuma Saidina Usama ibn Zaidi ende kwa Mtume, ende akamwambia Mtume kuwa mjukuu wako yuwakata ruhu yuwafa.
Alitumwa Sayyidina Usama na mmoja wa binti za Mtume kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam amwambie kwa Mtume, mjukuu wako yuwafa yuwakataruhu. Mtume akamregesha Sayyidina Usama kwa binti yake, akamwambia irji ilaiha, rudi kwa huyo binti yangu na umwambie inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biajalin musamma wa murha faltasbir waltahtasib. Mtume akaambia rudi kwa binti yangu mwambie Mwenyezi Mungu alichokitukua ni chake na alichokupa pia ni chake. Leo uhai ulionao uko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu taenda kwa wakati maalum, saa maalum, dakika maalum. Hakuna yale mambo yetu ya Kiswahili, amekufa kabla wakati wake. Hakuna alokufa kabla wakati wake. Amekufa bahati mbaya, hakuna alokufa bahati mbaya. Kila mmoja amekufa kwa wakati wake na saa yake na dakika yake, hakuna yoyote atakayetangulia. Kisha mwambie, muamrishe binti yangu asubiri na ataraji thawabu kwa nani? Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kwa hivyo na sisi sote twajipa wasia kama huu, sote kwa jumla tumepatikanwa na msiba kama huu, twasema hili alolifanya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Sayyid Abdul Qadir ni wake, amemleta kwa wakati wake, amemtukua kwa wakati wake, ila sisi twamshuhudia ya kuwa alikuwa ni mwema, alikuwa ni wema, ametumikia ilmu, ametumikia tariqa, ametumikia Uislamu, ameutumikia ubinadamu. Mwenyezi Mungu amjazi khairi, amuweke pahali pema, ajalie kabri yake iwe ni raudhatan min riyadhil janna. Na sisi ikifika wakati wetu, ikhwatal iman, mauti ni haya, jana mzima, leo twamzika, hatujui kesho tutamzika nani, hatujui kesho tutamzika nani. Mwenye kuzungumza na mwenye kusikia za asubuhi kiinuka kaambiwa naye amekwenda, twende tukamzike. Limithli hadha al-yawm, kwa mfano wa siku ya leo tujiandae, ikhwatal iman, hujui siku yangu na yako ni lini. Inshallah wakati ukija na saa ikifika, Mwenyezi Mungu atuondoshe katika dunia kwa kalimatu tauhid, kalimatu shahada, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mashekhe zetu, wazee wetu hawa walokuwekwa hapa, Mwenyezi Mungu awape afya. Ndio bakia ulama waondoka, wafanya kazi waondoka, sasa tumebakiwa na hawa wazee, Alhabib Abdallah, Alhabib Adnani yuko Kipini, ndio wazee tuliobakia nao hawa wagonjwa. Mwenyezi Mungu awape afya. Said Ahmad Mansab, Muallim Talib na wote katika wazee wetu waliokuweko, Mwenyezi Mungu awape afya, awape siha, ili tusikose ngao insha Allah taala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.